Wasanii wa Bongo Flava wako hapa wote, hatuko kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Nani tunaweza kuishi naye?
Kuishi kimahusiano hapana, sina mtu ambaye anaweza kuishi kwenye mahusiano kwa sababu sio karakta zangu, sio watu wangu, sio vitu vyangu.
Yes. So watu wako.
Unajua kila mtu ana kind ya mtu ambaye anamtaka. Mimi kwa kweli Bongo Flava sijaona, sio yani sio vitu vyangu.
Okay, sawa.
Sio.
Tumweke Mondi hapa, Alikiba na Harmonize.
Yes.
Nani angalau?
Bado siwezi pata wa kuishi naye. Ila kwa ushabiki naweza nikapata shabiki, yani mimi nikawa shabiki yake, lakini
Nani kati yao?
mimi shabiki sana wa muziki mzuri.
Okay.
Yeah. Nikisema muziki mzuri umeelewa bro?
Yeah, kuna
Okay, mimi ni shabiki sana wa nyimbo za Alikiba.
ndo maana.
Whatever, hata kama ana sawa watu wanasema anavimba, but I don't care. What I care is ni ile muziki wake. Mimi ni shabiki sana wa ile muziki. Na nasikiliza sana. Sio kwamba nyimbo zingine sisikilizi, no. Za Mondi nyingine nasikiliza, lakini sio zote. Yaani unajua tunarudi tena, kila mtu ana personal interest.
Ana yes, yeah.
Yes, kila mtu ana personal interest zake. Mfano Harmonize nasikiliza, lakini sio zote.
Kabisa.
Yaani utakuta chache tu, hata ninaweza nikakutajia labda moja mbili, lakini ukiwa mshabiki wa kitu fulani, mtu hata akiposti kitu kibovu, wewe utaona tu kinakuburudisha tu, kwa sababu wewe si mshabiki.
Ni sawa tu. Yaani, hey, yeah.
Yes, hii nishawahi kusema sehemu fulani, naona mashabiki wangu wakanipa za uso sana, yani kwamba like kwani unamchagua yeye, unamchagua Alikiba, but unajua kila mtu ana personal interest zake.
Za uso sana. Umekosea.
Unachokipenda wewe sio kwamba na mimi nitakipenda. Mfano mimi napenda sana wali maharage, napenda sana ugali mlenda, umeelewa, dagaa, umeona, lakini mwingine hawezi kula, umeelewa?
Homeboy. Kabisa. Yeah.
Mfano mimi kusema mimi niko kwenye diet, lakini nikionaga wali maharage kweli diet wewe, diet wewe sio inataka bro, kwa kweli mimi diet wewe inavurugika.
Unataka inatakaga kuvurugika kidogo. Inavurugika.
Hata nipite hapo nina njaa, unakula bro, takwambia tunaomba nile kidogo. Wali maharage kwa it's my favorite food ever. Yani siwezi jamani kujifunga kwa nini wali maharage tena ya nazi. Kwa kweli siwezi.
Sini gani ngumu kushoot?
Kwa mimi sijaona sini ngumu. Yani kwa sababu mimi ni msanii na nimefanya kazi na watu wengi kama hivyo umeona, nimefanya hii Siri za Familia misimu 9. Unajua misimu 9 bro.
Yeah. Naelewa, nimefuatilia hiyo.
Japo mwingine hujatoka. Nimefanya Single Mama, nimefanya hisi hapa tuna kazi inaitwa hiyo ni aje mpya.
Naifahamu hiyo.
Umeiona hii eh?
Inakuja.
Yes, tunaanza.
Produced ni Jimmy Wafula.
Yes, Mzigo wa Moto.
Yeah.
Nimefanya hiyo nini ile pale? Kumbusha.
Single Mama.
Ile nyingine.
Sinia.
Simi, we naye we. Shabiki yangu.
Sana.
Shabiki yangu. Sinia imeisha.
Imeisha.
Yes, tumefanya Sinia, Sinia lakini bahati mbaya imeisha na nilifanya Ahadi.
Yeah. Ahadi.
Yes.
Ahadi, yes, nakumbuka ilikuwa na intro fulani kali sana.
Yeah. Kwa hiyo
Sema mi kwa upande wangu umesema kila mtu ana kikweli katika series ambayo mpaka leo waga nikikaa yani haipo kwenye TV ila naitafuta, napata muda naangalia.
ana favorite zake. Yeah. Yeah.
Single Mama ndo ulikuwa nani Dr. Patricia.
It's my favorite.
Yeah, uliua sana. Yani katika sehemu ambazo nilikuwa nachanga kweli dada, yani muda wote yani mpaka naambiwa jamani hii movie ilikuwa ni
Yeah, and hata mimi ukiniuliza kusema ukweli, mimi nimefanya kazi nyingi sana. Apart from hizo zingine hazijatoka na zinakuja nyingi sana. Lakini ukiniuliza kwa kazi ambayo tayari nimeshafanya na ni nzuri, Single Mama kwangu mimi kusema ukweli nifanye vizuri.
Ilikuwa the best.
Na ni kazi ambayo ilinipa challenge sana kwa sababu sikuwahi kucheza kama doctor, sijui how doctors they doing, sijui mienendo yao, sijui wanafanya nini.
Kabisa.
Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana wa kuanza kufanya research katika kazi ambazo nimefanyia research muda mrefu ni Single Mama.
Yeah.
Nilikaa zaidi ya wiki 3 naangalia movie za doctor kabisa. Asubuhi nikipata muda naangalia episode 2, kazini nimetoka labda kushuti, nikirudi tena usiku na mpaka saa 8. Nilikuwa nataka tu kujua how they doing, wanazungumzaje, wana behave vipi, yani Emotional zao zikoje?
Yeah.
Yes.
Mm.
Na nilipata pia changamoto kwa mwandishi wa ile kazi, alikuwa kama haniamini hivi.
Yeah.
Yes, hakuwa ananiamini kabisa, na akawa anasema kwamba like let's see kama ataweza kucover hiyo nafasi. Kwa hiyo mpaka mimi nifanya ile research, I was like nataka kufanya kitu wonder. Kwa hiyo scene yangu ya kwanza tu walipiga makofi wenyewe kwa sababu hawakuwa wanajua kama mimi nina research yangu huku naifanya.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo for me ilikuwa ndo kazi yangu ngumu, lakini ndo kazi yangu ilikuwa rahisi na ndo kazi yangu ambayo ninaipenda na nitaizungumzia popote pale wherever, labda nitakapopata tena kazi nyingine ambayo itazidi ile.
Mm. Ile ambayo umefanya.
Lakini kwangu mimi say my favorite kazi ever.
Mm.
Nimefanya Ahadi, lakini bado hatujafika kule.
Kabisa. Series zimeua movie.
Of course.
Ina ukweli hiyo?
Of course, sana.
Mm.
Sasa hivi watu wengi hawaangalii movie.
Mm.
Wanaangalia series na hawaangalii movie kwa sababu kwanza sehemu ya kuonyeshwa, alafu sasa hivi hatuna zile DVD.
Mhm.
Unajua kuna zile like hatuna ule mfumo tena, umeshavurugika.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo watu wengi wanakaa kwenye TV kuangalia Azam, ataangalia atakuta series, atamuona Brenda, atamfuatilia Brenda mpaka msimu wa 4.
Mm. Series. Yeah.
Kwa hiyo mwambie mtu aangalie movie ambayo ya dakika 90,
Mm.
hana huo muda. Alafu Azam wametupa favor series 4. Kwa natoka hapa, naingia hapa, naingia hii. Mimi nitakumbuka movie.
Mm.
Sio kama movie hazipo.
Eh.
Zipo. Na mimi nimefanya movie
Mm.
nyingi tu tena kubwa. Lakini soko lake kidogo liko chini, limeshashuka tofauti na.
Mm. Liko chini.
Of course tunatamani kurudisha na tunalirudisha, tunataka turudi kwenye ile piki ya zamani.
Mm. Mm.
Sidhani kama tunaweza tukaipata ile piki ya zamani kwa sababu tayari series zimeshakuja na tuko tunafanya vizuri zaidi kwenye series.
Na zimetake over.
Yes.
Okay.
Yeah.
0 0 0 0 0 to hero.